Hatimaye Diana Kamuntu Museveni, binti wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ametangaza rasmi kuwa yuko single baada ya kuvunja ndoa yake iliyodumu kwa zaidi ya miaka 18. Diana ambaye pia ni gavana wa Benki Kuu ya Uganda amefanya tangazo hilo kupitia ujumbe ulioonyesha msimamo wake mpya kimaisha, huku akisisitiza kuwa hatua hiyo ni sehemu ya safari yake binafsi ya kujitambua na kutafuta amani ya ndani. Kwa miaka mingi, Diana Kamuntu amekuwa miongoni mwa wanawake wachache waliokuwa wakiongoza taasisi kubwa za kifedha katika Afrika Mashariki, huku akiendeleza majukumu ya kifamilia bila kuanguka. Hata hivyo, kuvunjika kwa ndoa yake hiyo kunakuja kama ishara ya changamoto nyingi ambazo hata viongozi wakubwa huzipitia katika maisha ya kawaida ya ndoa. Taarifa hiyo imepokelewa kwa hisia mseto mitandaoni, ambapo baadhi ya watumiaji wameonyesha mshikamano naye, wakimpongeza kwa ujasiri wa kuchukua hatua ngumu kwa ajili ya ustawi wake binafsi na kiakili. Mpaka sasa Diana hajatoa maelezo ya kina kuhusu sababu za kuvunjika kwa ndoa hiyo, lakini ujumbe wake unadhihirisha kuwa amechagua maisha mapya yenye uhuru, utulivu na nguvu ya mwanamke anayejua thamani yake. Hii ni moja ya hadithi zinazozua mjadala mkubwa kuhusu maisha ya kifamilia ya watu maarufu na jinsi wanavyojaribu kusawazisha maisha yao ya kibinafsi na wajibu wao wa kijamii. Mtazamaji, taarifa hii inamuhusu huyu binti wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ambaye ni Diana Kamuntu Museveni kutangaza kuwa yuko single na ameamua kuvunja ndoa yake yeye mwenyewe iliyodumu kwa miaka 18. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini mtoto wa rais ameamua kuvunja ndoa kwa alivyojiamulia yeye mwenyewe. Labda ni pesa alizonazo baba yake na umaarufu wake, lakini labda ni wadhifa mkubwa ambao yuko nao serikalini, ndio maana ameamua kujichukulia maamuzi haya kuweza kuvunja ndoa yake yeye mwenyewe ili aweze kupata amani na kutangaza hadharani. Hii ni Zone Media, share comment yako hapo kuhusu taarifa hii kisha tutapita nao hapo baadaye. Jina langu ni Victor Moshi.